Umoja wa Mataifa waitaka Urusi kuondoka Ukraine. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA limepiga kura kwa wingi ya kuunga mkono azimio la kuitaka Urusi kusimamisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuyaondoa majeshi yake yote nchini humo. Mataifa mengi wanachama wa umoja huo yameonyesha kuliunga mkono azimio hilo. Kura hiyo iliyoitwa uvamizi dhidi ya Ukraine ilipigwa katika kikao cha dharura cha baraza hilo. Kwenye kura hiyo mataifa 141 yaliunga mkono azimio hilo na kupingwa na mataifa matano na mataifa 35 yakuwepo kwenye mchakato wa kupiga kura. Urusi iliungwa mkono na Belarus, Syria, Korea Kaskazini na Eritrea, dalili inayoashiria namna taifa hilo lilivyotengwa kimataifa kufuatia uvamizi huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaambia waandishi wa habari baada ya kura hiyo kwamba ujumbe wa UNGA uko wazi na ni dhahiri kwamba Urusi inatakiwa kusimamisha mashambulizi Ukraine mara moja na kufungua milango ya mazungumzo na diplomasia. Balozi wa Cuba ambayo hakuwepo kupiga kura, Pedro Luis, amelaumu kuhusu mzozo huo akisema umechochewa na matamanio ya Marekani ya kupanua jumuiya ya NATO eneo la mashariki na kuelekea kwenye mipaka ya Urusi pamoja na kupeleka silaha za kisasa nchini Ukraine huku ikipuuza wasiwasi wa Urusi juu ya usalama wake. Kabla ya kura hiyo, balozi wa Ukraine kwenye umoja huo alisema vikosi vya Urusi vimeingia kwenye ardhi ya Ukraine sio tu kuwaua baadhi ya watu lakini pia kuchukua haki ya Ukraine ya kuendelea kuwepo na kuongeza kuwa uhalifu ni wa kutisha mno. Maadhimisho yanayomaanisha inusuru Ukraine huko Bulgaria katika moja ya njia ya kupeleka ujumbe wa kupinga taifa hilo kuvamiwa. Balozi wa Urusi Vasily Nebenzia yeye aliuomba umoja huo kulikataa azimio hilo akidai mataifa ya magharibi yaliongeza shinikizo lisilo kifani sambamba na vitisho vya wazi ili kuungwa mkono. Azimio hilo pia limelaani uhusika wa Belarus kwamba ilitumia nguvu dhidi ya Ukraine. Na huko Jerusalem, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett jana walisisitiza wajibu wao katika kuhakikisha kunafanyika mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Scholz alithibitisha wajibu wa Ujerumani kwa usalama wa Israel akisema tayari taifa lake lilishaweka wazi kuhusu hilo na kuongeza kuwa kwa pamoja na Israel walikuwa na nia ya dhati kushirikiana ili kuhakikisha mazungumzo zaidi ya amani kati ya Urusi na Ukraine, huku Bennett akisema wanawajibika pia kuzuia umwagikaji wa damu. Nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron amesema Ulaya imeingia kwenye enzi mpya baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Amesema katika hotuba yake kupitia televisheni kwamba kutokana na hali hiyo wanalazimika kufanya maamuzi na kurudia mwito kwa Ulaya kusimamia usalama wake badala ya kutegemea wengine. Macron aidha amelimwagia sifa jeshi la Ukraine, lakini akionya kwamba siku zijazo huenda zikawa ngumu zaidi. Mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich naye atangaza kuizuia klabu hiyo na kupeleka fedha kwa wahanga wa vita Ukraine. Mahakama ya Kitaifa ya Makosa ya Uhalifu ICC imetangaza kuanzisha uchunguzi rasmi wa uhalifu wa kivita unaofanyika dhidi ya watu wa Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan amesema tayari ameifahamisha ofisi ya rais wa ICC kuhusu hatua yake kuendeleza uchunguzi na tayari wameanza kukusanya vithibitisho. Ikumbukwe tu kwamba Urusi haijasaini mkataba wa Rome ulioanzishwa na mahakama hiyo. Huko Uingereza, mmiliki wa klabu ya Premier ya Chelsea Roman Abramovich ameamua kuiweka mauzoni timu hiyo na kuahidi fedha zitakazopatikana atazitoa kwa wahanga wa vita nchini Ukraine. Kulingana na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, watu 227 wamekufa na watu 525 kujeruhiwa hadi usiku wa kuamkia jana nchini Ukraine. Imesoma kwako nami Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia Azby News.